Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi.
Hatimaye ndugu, tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Tuzivae silaha, silaha zote za Mungu Baba wa mbinguni,
ili tuweze kuzipinga hila za kishetani, ili tuweze kuzipinga hila za kishetani. Shetani ananguruma kama simba akitafuta mtu ammeze, hasa Wakristo. Ameona siku zake ni karibu, ndiyo maana amesimama nalo jeshi lake lote. Ameleta vitu vya kutisha ili apotoshe wengi waanguke katika dhambi, ili siku moja wahukumiwe naye jehanamu, moto wa milele.
Ili siku moja
Ili siku moja wahukumiwe naye jehanamu, moto wa milele.
jehanamu, Ili siku moja
Ili siku moja wahukumiwe naye jehanamu, moto wa milele.
jehanamu, Ili siku moja
Ili siku moja wahukumiwe naye jehanamu, moto wa milele.
jehanamu,
Leo watu wengi wamechanganyikiwa kwa kuzifuata anasa za ulimwengu. Ni huzuni sana kuona wadada wengi wavalia suruali za wanaume viunoni mwao, wajisifu kwamba hicho ndicho kisasa. Mpendwa, fahamu hayo yote yatapita.
Wajisifu kwamba
Wajisifu kwamba hicho ndicho kisasa.
Mpendwa fahamu,
Mpendwa, fahamu hayo yote yatapita.
Hayo yote yatapita, hayo yote yatapita, baba, mama,
Wajisifu kwamba hicho ndicho kisasa. Mpendwa, fahamu hayo yote yatapita.
Hayo yote yatapita, hayo yote yatapita, baba, mama,
Wajisifu kwamba hicho ndicho kisasa. Mpendwa, fahamu hayo yote yatapita. Wanaume nao wacha wake zao, waliofunga ndoa nao waambatana na makahaba. Pesa zao zote makahaba wanazifyeka, na watoto wao nyumbani wateseka na njaa. Msiporekebisha hizo njia zenu, haraka sana mtakufa na ukimwi.
Msiporekebisha, msiporekebisha baba, mama,
Msiporekebisha hizo njia zenu, haraka sana mtakufa na ukimwi.
Ukimwi unaua, ukimwi unaua, baba, mama,
Msiporekebisha hizo njia zenu, haraka sana mtakufa na ukimwi.
Ukimwi unaua, ukimwi unaua, kaka, dada,
Msiporekebisha hizo njia zenu, haraka sana mtakufa na ukimwi.
Ilikuwa nzuri kwao na kuna wengine wiki haikuwa nzuri kwao.
Nakanisi bamosusu semaine oyo ezalaki malamu, bamosusu ezalaki malamu te.
Na pia nimesikia wiki hii watu wengi wanalazwa hospitali kwa ajili ya corona.
Nayoki na semaine oyo mingi bakoti na hopitali mpona makambo ya corona.
Corona inaongoza sana komini ya Skellefteå, mna watu wengi sana ambao wanaumwa, wanaugua sana.
Na commune na biso ya Skellefteå mingi balali mpona makambo ya corona, babeli, hôpital etondi.
Hiyo ni ishakuwa ni pandemi kama vile mapandemi zingine, hatutazikimbia fasi.
Corona tokoki kokima yango lisusu te, ekomi épidémie lokola kaka malaria,
Itakuwa inakuja kama vile mahoma, magonjwa mengine.
ekomi kaka na yango kaka lokola bamaladi mosusu.
Ni kukubali hivyo matukio
Il faut tondima kaka ndenge mokili ezokende mpe kotikela Nzambe nyonso.
na kumwachia Mungu. Basi mbele tuanze kusoma neno la Mungu, acha tumshukuru Mungu
Avant tobanda liloba ya Nzambe, tika tokumisa nano Nzambe
ili aweze kuwa pamoja nasi.
mpona azala elongo na biso.
Basi tuombe.
Tosambela.
Mtakatifu Bwana majeshi, sifa na shukrani kwa ulindaji wako mwema ambao umeweza kutulinda. Siku hii ya leo ni siku nyingine ambapo tumepata neema ya kuweza kusimama mahali hapa kwa ajili ya maneno yako. Tunaomba ukubali kubariki kila mmoja wetu ambaye amepata neema ya kuweza kufika mahali hapa, aweze kusikia neno lako ambalo uweza kuitayarisha kwa ajili yake. Sababu tunajua ya kwamba maneno ya Mungu wala maneno yako ni maneno ya uzima, ambapo kila mtu anapata fungu yake wakati amejiandaa kweli kweli ya kwamba anahitaji kusikia maneno yako. Na tunaomba Mungu uweze kubariki yule ambaye atakayeweza kuyapokea siku ya leo, yapate nafasi katika moyo na katika roho zake. Na wale wote ambao watakaoweza kutufuata pia kupitia njia ya runinga, tunawaombea pia uweze kuwabariki. Acha neno hili lipate nafasi, liweze kuwasaidia na liweze kutusaidia nasi pia. Kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, mfalme wa amani. Amena.
Amen.
Basi bila kukawia, tufungue kitabu chetu cha Mathayo,
Sako umela, totanga na Matthieu,
Mathayo 22,
Matthieu 22,
tutaanzia mstari wa 15, 16,
Matthieu chapitre 22, tobandi na verset 16 ou bien tobanda na 15
wala tuanzie 15, tunafika kwanza 23, 23 tunasimamia hapo,
ti 23.
lakini tutakayoyaongea ni mengi zaidi kuliko hayo.
Mais oyo tokosola eza mingi koleka oyo.
Tuangalie kama tumeweza kupata Mathayo 22
Matthieu 22
15,
verset 15,
tusome kama tumepata.
totanga soki tozwi yango.
Neno la Mungu linasema hivi: ndipo Mafarisayo wakaenda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu. Basi utuambie waonaje, ni halali kumupa Kaisari kodi ama sivyo? Lakini Yesu akafahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Nionyesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Waliposikia walistajabu, wakamwacha wakaenda zao. Amena.
Hapa neno la Mungu ambalo tunataka kuliongelea siku ya leo,
Liloba oyo tolingi tosolola mpona yango,
tunataka kuongelea jambo la muhimu zaidi ya maisha,
tolingi tosolola mpona bomoi, vie na biso,
wala jambo la muhimu zaidi maishani.
ntina ya bomoi na kati na biso.
Nataka kabisa mnielewe, mnisikie vizuri.
Nalingi boyoka nga malamu.
Ni nini jambo la muhimu zaidi katika maisha yako?
Eloko nini eza ya ntina na kati ya bomoi ya motu?
Ni nini jambo la muhimu zaidi katika maisha yangu?
Nini oyo eza eloko ya malamu na kati ya bomoi na ngai?
Hapa tunakutana na maswali ambayo Yesu Kristu
Awa tokutani na mituna oyo Yesu Kristu
aliulizwa na Mafarisayo,
Bafarisie batunaki ye,
ambapo Mafarisayo walituma wanafunzi wao
oyo Bayuda batindaki bayekoli na bango bakende kotuna Yesu Kristu.
waende wamuulize Yesu Kristo. Na hapa tutaangalia kuna mifano mitatu zaidi ambayo tutaigusia zaidi, wala maswali tatu ambayo tutaigusia zaidi.
Sikoyo awa tokosimba mpona tokolobela mpona biloko misato.
Na swali la kwanza ni hili
Ya liboso eza oyo
ambalo tunatoka kusoma.
touti kotanga.
Mafarisayo wanatuma wanafunzi wao na hata wanafunzi wa Herodi waende
Bafarisie batindi bayekoli na bango mpe bato ya Herode kotuna Yesu
wamuulize Yesu Kristo ikiwa kweli inaruhusiwa kulipa kodi.
soki eza malamu kofuta pako.
Na hapa si kwamba neno la Mungu nasema kwamba si kwamba walimuuliza swali hilo kwamba wanampenda,
Ezalaki te batuni mpona mituna wana mpona balingi Yesu te.
lakini walitaka kumtega
Bango balingaki kaka komeka,
ili wajue, wasikie atasema nini,
balingaki bayoka koloba nini
wajue jinsi ya kumshtaki na kumfunga.
mpona kofunda ye mpe kokanga ye.
Unajua, katika maisha ya mwanadamu
Yeba na kati ya bomoi ya moto,
si kila mtu ambaye anayekuwa karibu na wewe
eza motu nyonso te oyo aza pembeni na yo
ambaye ni rafiki yako kweli kweli.
aza moninga na yo ya solosolo.
Wengi tunao ni marafiki wanajiweka kwetu
Mingi toza na bango eza baninga bazomitia na kati na biso,
ili wakutafute wala watafute neno kwako
ube baluka eloko epai na yo
ili waweze kukuangusha.
mpona bakweyisa yo.
Na hapo utamuona
Wana okomona ye ele aza pembeni na yo, ele azosakana na yo, azoseka na yo,
anapokukaribia, anapocheza na wewe, anapocheka na wewe, unasema kwamba huyu ni rafiki.
olobi oyo moninga na nga.
Sasa na wewe kila kitu ambacho ulikuwa nacho rohoni
Yo makambo oyo obombaki na motema nyonso
unatoa, unampa,
obimisi yango opesi ye
kwa sababu ya maneno mazuri ambayo amekuletea
mpona maloba kitoko oyo ayelaki yo.
yanasababisha na wewe unavutwa na kusema kwamba acha nifunguke nimupe yote.
Etindi yo omifongoli mpona kopesa ye histoire na yo nyonso.
Kumbe yeye hakuja kwa ajili ya kuweza kukusaidia,
Nde ye ayakaki te mpona koya kosalisa yo,
hakuja kwa sababu anakupenda,
ayakaki te mpona alingi yo,
lakini kuna kitu anatafuta akuangushe.
me paza eloko oyo azolinga akweyisa yo.
Na ni hapa wanafunzi hawa wa Mafarisayo walienda kumtega Yesu Kristo.
Nde bayekoli ya Bafarisie na ba Herode bakendeki komeka Yesu Kristu.
Wanajua kumwambia kwanza kwamba wanamheshimu, wanamuita mwalimu.
Ya liboso bakie kopesa ye respect ya kobenga ye motei.
Tunajua kwamba wewe ni mwalimu mzuri,
Toyebi oyo oteyaka maloba malamu
wewe unafundisha maneno ya Mungu, unafundisha kweli,
ya solo, oyo olakisaka bato nzela ya Nzambe ya malamu, olobaka lokuta te,
husemi uongo, mafundisho yako ni mazuri,
mateya na yo eza kitoko,
na wewe unawapenda watu wote,
yo olingaka bato nyonso,
huangalii mtu kimo,
otalaka mutu molai te,
huangalii mtu sura.
otalaka elongi te.
Sura haikuambii kitu,
Elongi ya motu eyebisaka yo eloko te.
Ukubwa wa mtu haikuambii kitu,
Monene ya motu eyebisaka yo eloko te.
awe tajiri awe maskini,
Azala mvama, azala mobola,
hiyo kwako wewe haikuambii kitu.
epai na yo elobaka eloko te.
Lakini wewe unamwambia mtu ukweli
Me yo oyebisaka motu bosolo
na unahubiri ukweli.
mpe ozoteya bosolo.
Na hiyo ndio sababu inasababisha tukuite kwamba tunaona kwamba wewe ni mtu mzuri,
Yango wana etindi biso toloba yo oza motu malamu,
kwa sababu wewe unasaidia watu wote,
mpo yo ozosalisa bato nyonso, Oza motu ya kopona te.
hauna upendeleo. Ndiyo na yeye Yesu aliposikia
Yesu ere ayoki bango,
anasema kweli hawa ni vizuri hivyo mmekubali.
Yesu alobi eza malamu na ndimi.
Na ni hili neno ambalo linanifurahisha sana
Nde eloko oyo esepelisi nga mingi
kusikia kwamba hawa watu Mafarisayo
koyoka Bafarisien
walijua na waliamini Yesu Kristo kwamba ni mwana wa Mungu,
bandimaki mpe bayebaki Yesu Kristu aza mwana ya Nzambe,
na walijua kwamba anayoyahubiri ni maneno ya uzima, maneno ya kweli.
mpe bayebaki mateyo Yesu azolakisa bato eza ya bomoi mpe eza ya solo.
Walijua kwamba hasemi uongo,
Bayebaki azoloba lokuta te,
walijua kwamba anasema ukweli,
bayebaki azoloba bosolo.
na yeye anaposema mambo
Ye ere azoloba
hampendelei mtu.
aponaka mutu te.
Hilo linatosha,
Ekoki nde ekoki
hilo linatosha. Na hilo kwako wala kwangu ni jambo la maana sana.
mpo na yo, mpo na nga, eza eloko ya ntina,
Jambo la muhimu katika maisha yako
eza liloba ya ntina kati ya bomoi na yo.
ni kumjua kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Na kati na yo ifo koyeba Yesu Kristo aza mwana ya Nzambe.
Neno la muhimu kwako ni kuwapenda watu wote bila upendeleo na kusema ukweli na kusema maneno ya Mungu katika kweli na haki.
Eloko ya ntina epai na yo, kolinga bato nyonso sa kopona, mpe koloba bosolo, mpe koloba liloba ya Nzambe na kati ya bosolo mpe na kati ya kimia.
Usiende hivi, hapana.
Kokende gauche ya droite te.
Sema jinsi wewe unavyojua.
Loba liloba ya Nzambe ndenge oyebi.
Na ikiwa utakapomwonya mtu, mwambie ukweli.
Ere okomona mutu, soki omoni mutu yebisa ye bosolo.
Usiangalie kwamba huyu ni rafiki,
Kotala oyo moninga te.
nikimwambia labda hivi atavunjika moyo
Soki nayebisi ye boye, ntango mosusu nakobeta mabaku, ntango mosusu boninga ekosila, tika natia ye kaka napakola ye mafuta
na labda urafiki utaisha, acha basi nimpake mafuta. Hapana, utakuwa unamwangamiza
te. Okoki kokotisa ye na kati ya libulu
wakati wewe mwenyewe ungeliweza kumsaidia.
na ere oyo moko olingaki osalisa ye. Amen.
Msaidie mtu katika kumwambia ukweli,
Salisa mutu na kati ya koyebisa yo bosolo. Amen.
itakusaidia sana.
Ekosalisa yo mpe
Na huyu mtu atakumbuka siku zijazo,
na mokolo ekoya akokanisa.
kama atapata hasara hapo mbele,
Soki akokutana na
atasema kweli, ndugu aliniambiaga ukweli,
baprobleme liboso, soki akutani na mikakatano liboso, akoloba ndeko na ngai ayebisaki nga bosolo, nayokaki ye te
sikumsikiaga tu kwa sababu nilikuwa na masikio yangu magumu,
mpona nazalaki na matoi na ngai mangongi,
lakini aliniambiaga ukweli.
me ayebisaki nga bosolo.
Ningemsikiaga kama labda haya hayakufika hivi, kama labda hii shida haingelikuwa hivi,
Soki nalingaki nayoka ye, ntango mosusu makambo oyo elingaki ekoma boye, ntango mosusu mikakatano oyo elingaki ezala boye,
lakini kwa sababu ya masikio yangu magumu
me mpona matoi na ngai mangongi nde mikakatano oyo ekoteli nga.
haya yamenipata. Sasa Yesu Kristo,
Me Yesu Kristo
swali ambalo wamekuja nalo kwake,
mituna bayakaki epai na ye,
yeye kwa sababu ni mwana wa Mungu, alijua kwamba hawa watu wanakuja kwangu
mpo ye azalaki mwana ya Nzambe, ayebaki bato oyo baye epai na nga
na wananyenyekea, wanajifanya kama vile ni wanafunzi kabisa watakatifu,
bakiti lokola bayekoli basantu,
lakini wanakuja kunitega.
me baye nde komeka.
Na ndiyo maana aliwaambia, kwa nini mnanijia hivi tego?
Yango wana Yesu ayebisi bango, mpona nini botilinga motambo?
Na ndiyo maana akawaambia,
Yango wana ayebisi bango,
leta tuangalie kwanza pesa hiyo ambayo uko nasema.
boya nano na mbongo oyo bozoloba,
Akawaambia, nionyeshe kwanza hiyo,
bolakisa nga nano mbongo,
tuangalie hapo kuko sura ya nani hapa.
natala nano paza elongi ya nani.
Sasa mnaona hiyo dinari, sura ambayo iko kwenye hiyo dinari ni sura ya nani?
Nde atuni bango sikoyo na kati ya mbongo elongi oyo bomoni eza elongi ya nani?
Ni sura ya Kaisari.
Balobi eza elongi ya Kaisari.
Sasa kama ni ya Kaisari, unaona utampatia nani?
Nde ayebisi bango soki eza Kaisari bokopesa nani?
Mupe Kaisari iliyo yake
Bopesa Kaisari oyo ya ye,
na Mungu iliyo ya Mungu.
oyo ya Nzambe bopesa Nzambe.
Basi hiyo inatosha.
Yango wana ekoki.
Na waliposikia hivyo,
Ere bayoki bongo
walisikia kwamba hapa huyu jamaa mtego tulikuwa tunamtega hatukumshika.
nde balobi ah, motambo oyo tosalaki motu oyo esimbi ete.
Wao walitaka wamtege,
Bango balingaki batila ye
awaambie hapana, pesa hiyo leteni kwa Mungu.
mpona ayebisa bango mbongo wana bomema yango kaka epai ya Nzambe.
Kisha wamuulize huyo Mungu yuko wapi?
Sikoyo nde batuna ye Nzambe aza wapi?
Hiyo pesa msimupe Kaisari hiyo,
Mpo mbongo wana bopesa Kaisari te, bomema yango epai ya Nzambe.
mlete kwa Mungu. Kisha waseme hapana, huyu mtu alishakuwa mtu mpinzani wa serikali,
Mpo baloba mbongo mutu oyo akomi mutu oyo azosala tembe na gouvernement, mutu oyo azotosa mibeko ya mboka te.
huyu mtu haheshimu tena sheria za nchi, na moja kwa moja angepaswa kufungwa kwa sababu haheshimu sheria za nchi.
Mpona mutu oyo fo tokanga ye azotosa lisusu mibeko ya mboka te.
Kwa sababu leo huwezi simama Sweden mnawaambia watu wote kwamba wasilipe kodi,
Nakanisi lelo soki otelemi na mboka oyo oyebisa bato bafuta pako te,
kisha unajua kwamba sisi wote tunaishi kwa hiyo kodi,
mpo biso nyonso tozovivre na kati ya pako wana.
kisha waambie watu washawishi wote wasilipe kodi, kisha unafikiri kwamba watu wataishi namna gani?
Mpo oyebisa bato bafuta pako te, oyo okanisi bato bakovivre ndenge nini?
Sasa serikali itaishi namna gani?
Leta ekovivre ndenge nini?
Basi Yesu, kwa sababu yeye ni Mungu,
Mpo Yesu azalaki Nzambe,
akawajibu sawasawa na jinsi Mungu alimjalia na jinsi yeye mwenyewe alijaliwa.
nde azongisili bango mituna ndenge Nzambe moko asalisaki ye.
Na waliposikia hivyo, eti walirudi wakaenda.
Ere bayoki bongo nde bazongaki.
Isitoshe kukaja swali lingine la pili.
Me esilaki bongo te, paye mutuna mibale.
Kafika siku nyingine kukaja swali lingine,
Apres mikolo baye lisusu na mituna.
Masadukayo nayo wanakuja,
Basadukayo mpe
nao tena wanakusanyika, wanasema basi tuende na maswali mengine kwa huyu jamaa.
baye mpe na mituna lisusu epai ya Yesu.
Tukiangalia, tuendelee kusoma 23 hiyo hiyo Mathayo 15:23
Soki otangi na Matthieu kaka 22 23
hadi 29,
ti na 29,
nao hao wanakuja na mambo ya ufufuo.
bango mpe baye na maloba lisekwa.
Hao Masadukayo ni watu ambao walikuwa wanasema kwamba hakuna kiama,
Basadusi bazalaki koloba jour ya suka lifelo eza te.
kusema kwamba kutakuwaga Yesu tena ndiye atarudi, hiyo usiwaambie, hiyo kitu ni kitu kabisa hawakuwa wanajua na hawakubali.
Oyo koloba ye mokolo ya suka Yesu akoya, bango bazalaki kondima te.
Ndio maana walikuja nayo na swali ambalo lilikuwa inawasumbua.
Yango wana bayakaki na mituna oyo ezalaki kotungisa bango mingi.
Basi tusome hapo tusikie swali lao ni swali gani.
Totanga na 23 wana 22 verset 23 oyoka nini Basadusi bayakaki kotuna Yesu.
Neno la Mungu linasema hivi:
Liloba Nzambe elobi boye:
eti siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mkewe ili ampatie nduguye mzao. Basi kweli kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao akamwachia nduguye mke wake. Vivyo hivyo wa pili naye na watatu, hata wote saba. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Maana wote walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa Hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa maana katika kiyama hawaowi wala hawaolewi, bali kuwa kama malaika mbinguni. Amena. Sasa hawa nao wanakuja, Masadukayo wanakuja na swali la kuoa, la kuolewa.
Sikoyo nde baye kotuna mpona kobala.
Tunajua sisi ambao tumetoka Afrika,
Toyebi biso oyo touti na Afrika,
hii ni mila tulikuwa nayo na wengine wangali nayo katika nchi yetu ya Afrika.
ba coutume na biso oyo tozalaki na yango mpe bamosusu baza na yango ti lelo na Afrika.
Kama mtu alikuwa naoa,
Soki moto abalaki,
mlizaliwa watu 5 wala 6,
soki bobotami 5 ou 6,
mkubwa yako akaoa mwanamke,
soki mokolo na yo abali mwasi,
ikaonekana kwamba mkubwa wako amefariki,
soki mokolo na yo akufi, yaya na yo akufi,
wewe nduguye ndio utachukua, watakupa mke wake.
yo leki nde okozwa mwasi na ye.
Hiyo nafikiri kwamba tunakubaliana na nyinyi kwamba hiyo mliyaona.
Ya solo toyebi, tondimi biso nyonso tomonaki makambo wana.
Kisha vivyo hivyo, hii ndivyo desturi kama vile mila tulikuwa nayo, na hawa nao pia Israeli walikuwa na hiyo mila,
Nde makambo ya coutume oyo tozalaki na bango, Baisraeli mpe bazalaki na bongo kaka.
na wao ilikuwa ni sheria,
Bango mpe bazalaki na mibeko wana.
utake usitake,
Olinga olinga te,
kama ndugu yako alifariki, ameacha mke, hana watoto, ni lazima uingie katika nyumba yake
soki ndeko na ye akufaki, soki atiki mwasi, aza na bana te, il faut okota na ndako na ye mpo na obotela ye bana.
umzalie watoto. Na wale watoto wote unazaa mwa ile nyumba
Mpe bana wana nyonso ozobota baza ya yo te, eza bana ya moko ya yaya na yo.
si wako, ni watoto wa mkubwa yako. Hakuzaa mtoto hata mmoja,
Soki abotaki ata mwana moko te,
lakini wewe ambao umeingia ndani ukazaa ndani,
yo oyo okoti na ndako wana oboti,
wale watoto si wako, watoto ni wa mkubwa yako.
bana wana baza ya yo te, eza bana ya yaya na yo.
Na hiyo ilikuwa ni desturi yao.
Nde ezalaki coutume na bango.
Na hata kama alikuwa ameacha mali pale,
Ata soki alingaki atika,
mali nao watoto, wale watoto umezaa, mali ni ya watoto, wewe baba hauna kitu mle ndani,
ata soki atikaki bozwi nyonso wana oyo bana obotaki nde eza ya bango, yo
kwa sababu uliingia kwa mkubwa yako.
mpo okotaki na ndako ya yaya na yo.
Na hiyo ilikuwa ni sheria yao.
Wana nde ezalaki mibeko na bango.
Sasa wanauliza hapa, tunajua hiyo sheria imewekwa na wakina Musa, wakati wa Musa hiyo sheria inawekwa katika nchi yetu ya Israeli.
Sikoyo baye kotuna Yesu. Toyebi mibeko wana nde Moize atiaki yango na kati ya bana Israele.
Sasa hawa watu wote, hiyo ni desturi yetu ya Israeli kwamba ni lazima iwe hivyo, kama mila ni lazima iwe hivyo.
Wana nde eza etamboli na biso ya Israeli soki bato bakufi
Sasa hawa ndugu saba
Sikoyo bandeko oyo 7
walioa huyu mwanamke mmoja.
babalaki bango nyonso mwasi moko.
Kuanzia kwa ule mkubwa alioa mke wake akafariki bila kuzaa, ukachukua ndugu yake yule yule mwanamke mmoja, naye hakuzaa, mpaka wote saba wakaisha, wanaume wakafa,
Kobanda na mokolo abalaki mwasi na ye, akufi sa kobota, ndeko na ye aye kozwa ye kaka mwasi wana, ye mpe aboti te. Ti bango 7 nyonso bakufi,
hakuna mwenye alizaa.
moko te abotaki te.
Na mwisho ule mwanamke naye anafariki.
Mpe na suka mwasi wana akufi.
Sasa utuambie, siku ya parapanda ikilia huko kiama ikilia,
Sikoyo yebisa biso, sikoyo soki kelelo ebeti,
nani atachukua na atakuwa mke wa nani? Kwa sababu hao wote walimuoa mwanamke mmoja.
ere bato bakosekwa, sikoyo akozala mwasi ya nani? Mpo bango 7 babalaki mwasi moko.
Sasa Yesu tuambie, mwanamke atakuwa wa nani?
Yesu ifo ayebisa bango mwasi akozala ya nani.
Sasa wewe unaweza kujibu nini?
Sikoyo kopesa biso réponse nini?
Utasema huyo mwanamke atakuwa na wanaume saba,
Lokola yo koloba mwasi akozala ya bamibali bango nyonso,
sababu wote walimuoa
mpo bango nyonso babalaki ye.
na hawakuwa na mwanamke mwingine, wote ni huyo huyo mwanamke mmoja.
Bango nyonso bazalaki na mwasi mosusu te, bango 7 kaka mwasi moko.
Sasa wao watasema namna gani?
Sikoyo okoloba nde nini?
Lakini Yesu Kristo
Me Yesu na biso
anawashangaa, anawaambia nyinyi wajinga kweli.
akamwaki bango, alobi bino boza bayuma.
Mliniambia kwamba na nyinyi mnachunguzaga sana maandiko,
Bolakisi nga bino botalaka vraiment makomi mpe boyokaka yango, boyebaka yango.
mnayasomaga vizuri kabisa, mnayaelewa. Mbona mnajifanyaga sana nyinyi ni wenye akili?
Bino bolobaka bino boza bato ya mayele mingi.
Sasa nani alikuambia kwamba katika siku ya kiyama
Sikoyo nani ayebisi yo jour wana akosekwa?
Kutakuwa tena kuolewa wala kuoa.
Kozala lisusu kobala obe kobalana.
Kuna sehemu ambapo mmesoma kabisa kwamba mtu akifa
Paza place oyo makomi elobi soki moto akufi, soki asekwi, akobala lisusu.
akifufuka ataoa tena. Mnaambia wapi mlishakaona ndoa za hivyo?
Boyebisa nga esika nini bosi bomoni mariage ya bongo?
Mnasikia kabisa kama akili zenu zinatumika vizuri?
Boyoki mayele na bino ezosala vraiment te, eza bongo te.
Hapana, si hivyo. Akawaambia myachunguze maandiko,
Ayebisi bango botala na kati ya makomi,
kwa sababu siku ya kiyama
mpo mokolo ya kosekwa
mambo ya kuoa wala kuolewa hayamo tena.
makambo ya kobala ube kobalana ekozala lisusu te.
Hiyo kabisa imekwisha.
Wana esili.
Na huko mbinguni hakutakuwa kwamba tena mke wangu yuko wapi,
Na lola pe bakozala mwasi na ngai aza wapi
niletee maji niende nioge,
te, memelanga mai nakende kosokola, ubie lukilanga eloko ya kolia,
wala nitafutie chakula pale, wala mume wangu naenda ukanunulie chumvi, wala ukanunulie kitu fulani. Hiyo haitakuwa tena mbinguni.
ubie mobali na ngai kende osombela ngai mungwa ubie elamba, ekozala te na lola.
Mbinguni hakutakuwa wanawake na wanaume.
Na lola mwasi pe mobali akozala te, bobosana yango.
Hiyo msahau. Sisi wote tutakuwa kama malaika.
Biso nyonso tokozala lokola baangelu. Haleluya.
Hapo ndivyo Yesu aliweza kuwajibu.
Nde eyano oyo Yesu apesaki bango.
Yesu akasema, eti akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa maana katika kiyama hawaoi wala kuolewa, bali huwa kama malaika mbinguni.
Amen.
Tena kwa habari ya kiyama ya watu hamujalisoma neno lililonenwa na Mungu akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo? Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Amena.
Amen.
Tuangalie,
Wana soki okotanga depuis na 29 32, toke na Premier Corinthiens,
tusome Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 15,
Bakorinto
Wakorinto wa kwanza 15, tuanze mstari wa 42,
Bakorinthien tano
42 hadi 46.
chapitre.
Neno la Mungu linasema hivi, Wakorinto wa kwanza 15, 42 hadi 46. Neno la Mungu linasema hivi: kadhalika na kiama ya watu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. 46 nasema, lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Amena.
Bakorinto ya liboso otangi na 15 42 ti 46.
Hapa nataka kuwaonyesha kwamba
Oyo elingi elakisa biso
hakuna mtu ambaye anazikwa
paza mutu moko te oyo bakokunda.
eti mtu anapozikwa anazikwa na mwili wa kuharibika huu ambao tunao.
Mutu ere bakundaka ye, bakundaka na nzoto oyo toza na yango ya kobeba.
Hivi ningali hapa, ningali napumua, ningali naongea,
Oyo nzoto naza na yango nano nazosolola mpe eza na pema.
mnanisikia kwamba ningali nanuka ka parfum, nanuka vizuri vizuri sana, inakuwa vizuri sana.
Oyoki nazobimisa solo ya parfum, naza bien.
Lakini nikishafariki kaparfait kote kanaisha,
Me soki nakufi, parfum wana esilaka,
inakuwa ni kuharibika tu,
ekomi kaka kobeba,
na mwili wanakuwa wanaukimbiza haraka haraka
mpe nzoto bakomi kokimisa yango mbangu mbangu mpo na ebebela na ndako te.
ili usiharibikie nyumbani. Kwa hiyo hawawezi kuuchunga siku za kutosha.
Bakoki kobatela nzoto na yo mikolo ya koumela te.
Hata wa wale ambao wako ni matajiri zaidi, wakuu wakubwa,
Ata baoyo baza bazwi minene minene,
wanawachungiaga mamorgue mamiezi kama ni ngapi, lakini haiwezi tambuka hapo.
ata batie bango na bamorgue combien de mois, ekoleka te.
Ikishatambuka mwili tu itaharibika na iko mumorgue.
Soki eleki, ata aza na kati ya morgue, nzoto ekobeba kaka.
Sasa ndio maana nasema hapa, mwili tunao huu,
Yango wana alobi boye, nzoto oyo toza na yango,
tunapokufa mwili wetu unaharibika,
soki tokufi nzoto ebebaka,
na ukiharibika unapita huo,
soki ebebi elekaka na
hauna thamani tena.
ezalaka na ntina te.
Lakini ninapofufuka ninakuwa na mwili mwingine, mwili ambao tena haunuki,
Me soki osekwi, nakomi na nzoto mosusu, nzoto oyo ezopola te,
mwili ambao una nguvu,
nzoto oyo eza na makasi,
mwili ambao una harufu nyingine,
nzoto oyo eza na solo mosusu,
unakuwa ni mwili wa malaika.
okomi nzoto ya angelu.
Ndio maana wakati mtu angali anaishi,
Yango wana soki moto azovivre,
tunakuwa na hii mwili wa dhambi,
toza na nzoto oyo ya masumu, tozosala masumu na biso
tunafanya madhambi zetu, na hii ni mwili yenye vitabakia hapa chini.
na nzoto oyo ekotikala na se awa.
Lakini ni mwili tuko nao hapa, tutaenda na nafasi,
Me nzoto oyo tokokende na yango esika moko te, ekotikala kaka na mabele awa.
vitabaki hapa hapa. Tutapata mwili mpya,
Tokozwa nzoto ya sika,
mwili ambao hauwezi kuona kwa macho hivi ya nyama,
nzoto oyo komona yango na miso ya moto te,
mwili ambao unaweza kuona kwa macho ya roho.
nzoto oyo komona yango na miso ya molimo.
Na ndiyo maana anasema mwili ambao tutakaoupata
Yango wana nalobi, nzoto oyo kozwa
ni mwili mwingine, mwili wa roho.
eza nzoto mosusu oyo ya molimo.
Na ndiyo maana nawaambia, ikiwa mwili wa asili upo, huu mwili uko,
Yango wana nayebisi bino, soki nzoto oyo eza,
ina maana kwamba kuna mwili wa roho pia.
yeba mpe paza nzoto ya molimo.
Na mwili hautangulii mwili, anasema hautangulii mwili wa roho, bali unatangulia kwanza mwili wa asili huo tumeupata,
Ne nzoto oyo ezalaka liboso ezalaka nde oyo nzoto toza na yango, nde après pakoya nzoto ya molimo.
kisha kunakuja sasa mwili wa roho. Yaani kuharibika kwanza, kisha tunafufuka.
Nde ifo nano ebeba nde tokosekwa.
Na Yesu alipovaa mwili huu wa asili,
Yezu na biso ye mpe alataki nzoto yango, akufaki, bakei kokunda ye,
alifariki, wakaenda kumzika. Lakini kisha siku tatu alifufuka, na alisimama katikati ya watu, hawakujua kwamba yuko pale,
mais après 3 jours aye kosekwa, atelemi na katikati ya bato bayebaki te soki aza esika moko na bango.
mpaka alikuja kuwashtukia na kuambia, mko mnaongea juu ya nini?
Ere aye koyebisa bango bozosolola mpo na nini,
Na akajionyesha kwao.
mpe aye komilakisa,
Ndipo waligundua kwamba huyu ni Yesu.
nde baye koyeba Yesu oyo.
Na walipotaka kumgusa, aliwaambia msinikaribie kabisa mimi,
Ere balingi kosimba ye, ayebisi komeka kozala pembeni na ngai te,
sababu mwili ambao ninao huu sio tena huu mwili wenu, hapana, unakuwa ni mwili mwingine.
mpo nzoto oyo naza na yango eza nzoto na bino oyo te, eza nzoto mosusu.
Na sisi vivyo hivyo, tutakapofariki tutafariki na mwili huu wa nyama, na tutakapofufuka tutakuwa na mwili wa roho.
Biso mpe toza kaka bongo. Ere tokokufa na nzoto ya ere tokosekwa, tokozala nzoto ya molimo.
Bwana tubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Na hapo waliposikia hawa Masadukayo,
Ere basaduka bayokaki bongo,
basi wakasema tumwache tu huyu.
nde balobi totika motu oyo kaka bongo.
Lakini isitoshe
Me na bongo te,
wakaja na swali lingine, na hilo ndilo tunataka kuligusia na kumalizia hapo.
baye na mituna mosusu, nde tokoya kotala mpe tokosilisa bongo.
Swali la mwisho
Na mituna ya suka
wakauliza, mwalimu, kweli tunajua kwamba wewe ni mwalimu kweli kweli,
baye kotuna motei, toyebi ya solosolo yo oza motei,
lakini tuna kaswali kamoja tu
me tozaka na motuna moko kaka tolingi totuna yo.
tunataka tukuulize. Hawa tena Mafarisayo wanamrudilia
Kaka bafarisai baye kozongela
kwamba Masadukayo walishashindwa,
Ere bamonaki Basadukayo bakokaki te,
Basi wakasema basi acha na sasa twende tena tumuulize tena
nde balobi tika biso mpe tokende kotuna ye
swali hili moja tusikie atasema nini.
motuna moko, toyoka koyebisa biso nini.
Hapo tunaenda 34.
Nde tokei sikoyo na 34,
Ndipo walimuuliza
chapitre 22 verset 34.
Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Amena. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Amena. Basi akawaambia, wakaja wakasema, basi acha tumuulize basi hili swali la mwisho. Na kweli walipomuuliza hapo walisema hatutamuulizaga tena.
Nde Bafarisien balobi tika totuna ye motuna ya suka,
Hatutamuulizaga tena, akituambia tu basi hatutamuulizaga tena.
soki apesi biso eyano tokotunaka ye lisusu te.
Na kweli walimuuliza awaambie katika hizi amri 10,
Nde baye kotuna na kati ya mibeko 10,
amri ya kwanza ni ya wapi?
sikoyo mobeko ya liboso eza ya wapi?
Akawaambia, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote.
Nde Yesu alobi na bango, linga Nzambe na motema na yo mobimba.
Neno lingine, mpende jirani yako.
Na liloba mosusu, linga moninga, linga voisin na yo.
Hizo ni amri mbili kubwa.
Nde mibeko minene mibale.
Utakapokuwa na hizo amri mbili kubwa,
Soki okozala na mibeko mibale,
hakuna neno lingine lolote ambalo liko juu ya hizo amri mbili.
paza liloba mosusu eza likolo ya ba mibeko wana mibale.
Na waliposikia hivyo, eti walimjibu, walisema kweli, hapo mwalimu umesema kweli.
Ere bayoki bongo, nde baye koloba ya solo, moteyi olobi ya solo.
Na wakasema hata wakina Musa tunajua kwamba hizo amri zilikuwa. Walisema kabisa hiyo ni kweli.
Ata bongo Moise ateki mibeko, alobaki mpe yango eza ya solo.
Na nataka kumaliza kukuambia
Nalingi nasilisa koyebisa yo,
wewe unasimama wapi?
yo otelemi wapi?
Sababu sitaki tena kushuka ambapo Yesu Kristo naye aliwauliza.
Nalingi nakita esika Yesu mpe atunaki bango.
Wakati Yesu naye aliwauliza swali la mwisho
Ere Yesu mpe atunaki bango motuna
kuwaambia kwamba na nyinyi mnasema kwamba mimi ni nani?
mpona kotuna bango, bino mpe bolobi nga naza nani?
Wakasema wewe ni mwana wa Daudi.
Balobi yo oza mwana ya David.
Basi akawajibu akasema kwamba hiyo mnasema ni kweli, lakini ni inafanana kweli lakini si kweli.
Alobi bolobi ya solo, me eza bosolo te.
Kweli mimi ninazaliwa, najulikana kwamba nimezaliwa katika familia,
Ya solo eyebani nga nabotami na libota ya David,
sababu nimelelewa hapo mwa hiyo familia,
mpo nga na koli na libota wana,
lakini mimi ni mwana wa Mungu
nga naza mwana ya Nzambe,
na mimi ni Mungu,
nga mpe naza Nzambe.
kwa sababu kuzaliwa kwangu hakuzaliwa kwa kama jinsi watu wengine.
Mpo na kobotama na nga nabotami lokola bato mosusu te,
Hapana, nimezaliwa kwa Roho Mtakatifu.
nabotami na nguya ya Molimo Santu.
Ndio maana mimi ni tofauti na watu wengine.
Nde yango wana na nga naza différent na bato.
Na hapa 46 inasema kwamba wala hakuweza mtu kumjibu neno, wala hakusubutu mtu yeyote tangu siku ile kumuuliza neno tena. Amena.
Nde 46 elobi depuis wana mutu moko amekaki kotuna ye liloba ou bien kotuna ye mutuna ta moko ou bien kopesa ye eyano lisusu te.
Sasa nataka na mimi nikuulize
Nga mpe nalingi natuna yo mpo na tosukisa,
ili tumalize, nini jambo la maana katika maisha yako?
nini eza eloko ya ntina na kati ya bomoi na yo?
Jambo la maana ni nini katika maisha yako?
Liloba ya ntina na kati ya bomoi na yo eza:
Unampenda Bwana Mungu wako kama nafsi yako
olingi Nzambe na yo lokola bomoi na yo,
au unapenda mambo ya dunia?
ou bien ozolinga makambo ya mokili?
Jambo la muhimu ni kumpenda Bwana Mungu wako
Eloko ya ntina, il faut olinga Nzambe na yo lokola yo moko,
kama nafsi yako na umpende jirani yako.
mpe linga moninga na yo, voisin na yo, lokola ndenge yo moko milinga.
Utakapofanya hivyo, utakuwa umetimiza amri zote 10 za Mungu.
Soki osali bongo, okozala osi okokisi mibeko ya Nzambe.
Kwa sababu utakapokuwa unanipenda,
Soki olingi Nzambe,
hautaniwazia mabaya,
soki okoki kokanisela nga,
hautakuja kunisikiliza sikiliza maneno ili yapeleke fasi nyingine.
okoki koya koyoka nga maloba maloba mpona omema yango epai.
Kama unanipenda, hautaniteta.
Soki olingi nga, okoki kovandela nga te.
Utaniita, utaniambia, ndugu yangu,
Okobenga nga, okoyebisa ndeko na nga,
nina jambo hili ambalo linanisumbua
naza na liloba oyo etungisi nga
na ninataka kabisa tumalizane na wewe.
mpe nalingi tosilisana na yo.
Hapo ndipo utakuwa umefanya jambo la muhimu.
Wana nde okosala liloba oyo ya malamu.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Amen.
Amen.
Mtakatifu Bwana majeshi, sifa na shukrani kwa utendaji wako mwema ambao umeweza kutulinda.
Ya solo Nzambe, zwa lokumu
Basi tunaenda kufika mwisho wa ibada hii. Tuna imani ya kwamba wewe ni Mungu ambaye uliweza kutoa neno hili na utaendelea kulimwagia maji ili lipate kuzaa matunda.
mpona liloba.
Tuna imani ya kwamba Mungu hautaacha lianguke bure, bali itazaa matunda mengi zaidi maarufu. Tunaomba hivyo ni kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu, tunakushukuru. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Amen.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.